Yaliyopita si ndwele kama wanavyosema wananchi. Kwa sasa hawana namna zaidi ya kuganga yajayo. Kocha mpya amekwisha atambulishwa, Sead Ramovic. Hata kwa uchache namna ambavyo umemfuatilia, ametoka TS Galaxy ya South Africa. Uchambuzi toka alivyotambulishwa anazungumzwa tofauti na ambavyo mimi ninavyokumbuka kumbukumbu zangu wakati Gamondi anatambulishwa, CV yake ndio ilionekana imeshiba sana tofauti na Ramovic. Kwamba Gamondi alicheza kwenye timu za kiushindani kama Wydad, Mamelodi miaka ya zamani. Lakini Ramovic anaonekana ni kama amekuja kwenye timu kubwa zaidi tofauti na timu ambayo amehudumu, huku Yanga wakiwa wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini wakiwa bado ni title contender, wanawania ubingwa, bado hawezi kuwatoa. Mbinu zake, aina yake ya uchezaji.
Yes, ni makocha wengi. Hata wakati Pep wanamchukua Barcelona ilikuwa hakuprove kwa maana ya mafanikio makubwa alikotoka. Alikuwa ametoka timu za vijana za Barcelona, walimwamini wakamleta juu, sio? But tena ilikuwa ni option, ilikuwa aje Jose Mourinho au Pep Guardiola apandishwe. Kwa hiyo kulikuwa kuna wengine walisema aletwe Mourinho kwa sababu ameshafanikiwa sana maeneo mengi, kashabeba ubingwa akiwa na klabu mbalimbali, kabeba Champions League akiwa na FC Porto mwaka 2004. Kwa hiyo aliamini huyu ndo kocha ambaye anaweza kuivusha Barcelona, lakini wengine wakasema no, aje Pep Guardiola kuja kuchukua nafasi ya Rijkaard. Baada ya ujio wa Pep katika kikosi cha Barcelona, kilichofuata ni historia. Ameweka rekodi kubwa ambayo ilikuja kufikiwa tena na Hansi Flick ambaye anafundisha Barcelona sasa hivi. Yes, aliweka rekodi ya kuchukua 6 plus mataji yote aliyogombania, aliyoshindania kwenye kalenda. Yes, ligi kuu sijui Copa nini ile nini Hispania sijui ile la ndani FA yao sijui Copa del Rey, akaja kuchukua Champions League, akaja kuchukua sijui Super Cup, kombe la dunia sijui Super Cup ya nini sijui, kila kombe lililokuwa kwenye kalenda yake alibeba huo wasifu. Akaja kurejea tena kocha wa Bayern Munich wakati ule, kwa maana ya Hansi Flick akiwa na Bayern Munich alikuja kulipa 6-2 place ambayo Barcelona alibeba. Huyo ni Pep, sio? Huo nimetolea tu mfano wa Pep kwa sababu ndio wale top coaches wa dunia sasa hivi. Lakini ninachotaka kukimaanisha ni kwamba kocha kutokuwa na wasifu mkubwa haimaanishi kwamba hawezi kufanikiwa sehemu nyingine. Hapana. Sasa kwa mfano kama kwenye kesi ya huyu kocha wa Yanga, yeye ametoka TS Galaxy. TS Galaxy ndio timu ambayo imemtambulisha katika seniority. Yes, imemtambulisha hapo kwa sababu alikuwa mchezaji. Kacheza mpira, kacheza huyu Borussia Mönchengladbach, kacheza VfL Wolfsburg, ya zote za Ujerumani. Lakini sio kwa mafanikio makubwa. Kaingia kwenye coaching TS Galaxy South Africa, imeonekana kuna kitu ana kitu kwa maana ya mbinu zake uwanjani. Sasa material ya TS Galaxy tofauti na material ya Young Africans, umri wake, rasilimali ambazo anakwenda kuzikuta Young Africans, naamini anaweza kwenda kufanya vizuri. Umeelewa? Yaani ukitaka tu kupima kwa wasifu wa kumwangalia Google, kwenye Wikipedia, sio kumwangalia kwenye transfer market, unaweza usiridhishwe. Lakini muangalie kwenye pitch pale kwenye dakika 90. Kile anachokionyesha uwanjani ndio utasema okay, huyu ana kitu anaweza akakifanya kwa Young Africans. Kwa hiyo suala la kutokuwa na wasifu mkubwa lisikuumize kichwa. Yes, inawezekana akafanya vizuri zaidi ya kocha aliyetoka ambaye amefundisha klabu nyingi kubwa ikiwemo South Africa, pale alikuwa kwenye technical staff wa Mamelodi Sundowns, kafundisha CR Belouizdad, lakini akiwa na Young Africans pia alipata mafanikio kadhaa ya kutia moyo ikiwemo pia kufika robo finali ya Champions League. So amekuja kocha mwingine Sead, hebu tuone kitu gani ambacho anakuja kukionesha.
Sawa, kwa hiyo Sead Ramovic kwenye msimu huu sasa, wakati anakuja kuvaa viatu vya Miguel Gamondi, CV ambayo Gamondi ameiacha na kile ambacho yeye anakwenda kukikuta sasa hivi, kwa maana mechi 10 tayari zimekwisha chezwa, wanakwenda kuanza mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Unadhani hii inaweza ikawapelekea Young Africans kutokufanya vizuri kwa msimu huu kwa sababu tu ya kumbadilisha mwalimu akiwa tuseme sio katikati ya msimu?
Inawezekana ikachagiza, yani inawezekana ikawa ni sababu kama hawatofanya vizuri. Inawezekana ikawa ni sababu kwa sababu kaja kocha mpya, hatujui hapa tumezungumza juu ya ubora wake, lakini Kocha anaweza kaja sehemu mzuri sana na asifanye vizuri. Kwa hiyo huyu kocha licha ya uzuri wake anaweza kaja Young Africans na asifanye vizuri, inawezekana. Sio, ingawaje matarajio ya Yanga wenyewe, watu ambao wamemrecruit kumleta pale na alichokionyesha akiwa na TS Galaxy ni kocha mzuri. Ila sio lazima perform, inawezekana mambo yakaenda tofauti pia. Kwa hiyo inawezekana kwenye Champions League huko isifanye vizuri Yanga kutokana na namna ambavyo inacheza, hiyo ipo. Ingawaje matumaini yao wanaamini atafanya vizuri kutokana na alichokionyesha TS Galaxy. Lakini hata kama angekuwepo Miguel Gamondi, bado kundi la Yanga ni gumu. Sawa? Kundi lake ni Yes, ni kundi gumu.
Kundi alilopo Yanga kwa msimu huu.
Kundi ambalo lina MC Alger. MC Alger ni timu kali sana. Kama umeangalia ligi ya Algeria, inaonyesha ushindani mkubwa. Mabingwa wa Algeria wana krimu nzuri ya timu. Kwa hiyo ni mpinzani mgumu USM Alger. Anaweza kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali. Msuli huo wanao. Al Hilal ni timu ambayo ina msuli wa kifedha, imesajili wachezaji wengi wazuri.
Al Hilal kwa maana kwamba hawa wanakuja kucheza nao hapa Benjamin Mkapa tarehe 26
Yes, wanacheza ligi ya Mauritania kwa sasa na huko wanafanya vizuri kwa sababu wanaongoza ligi. Yes, msimu uliopita walicheza group stage hawa. Ikiwa hawachezi ligi, wanacheza tu mechi za kirafiki, lakini wakicheza group stage na walionyesha ushindani.
ya Champions League.
Yeah, walionyesha ushindani. Nakumbuka walikuwa wao, walikuwa Esperance de Tunis, walikuwa Etoile du Sahel kwenye kundi moja. Kwa hiyo eneo la kundi, Hilal ana nguvu ya kwenda robo, MC Alger ana nguvu ya kwenda robo, Young Africans ana nguvu ya kwenda robo. Timu moja sijataja hapo.
TP Mazembe.
Yes. Hiyo ndio timu ambayo siipi nafasi ya kwenda.
Kwa nini?
Imechoka, imeoza. TP Mazembe imechoka, imechoka.
Sawa, kwa wananchi unawapa nafasi ya kwenda robo.
Yes, hizo timu tatu nilizokutajia hapo juu naziona zina nafasi ya kwenda robo finali. Yes, na kocha sasa namna gani kipindi hiki anajiandaa vizuri na mechi inayokuja dhidi ya Hilal, kwa sababu anacheza nyumbani. Hii ni mechi muhimu sana, mechi muhimu kwa sababu Hilal atakapokuwa Mauritania itakuwa mechi ngumu. MC Alger watakapokuwa Algeria itakuwa mechi ngumu. Kwa hiyo kila mmoja akusanye maximum points akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo manake kituo kinachoanza ni Hilal, anakuja Mkapa. Young Africans anatakiwa kukusanya alama tatu. Kwa nature ya kundi hili lilivyo, Young Africans anatakiwa kuchukua alama tatu dhidi ya Hilal. Ushanifahamu? Yes, achukue pale kwa sababu MC Alger mpinzani mgumu, Hilal au Hilal wenyewe ni mpinzani mgumu. Hata Mazembe hapa si wapi nafasi tu Mazembe, lakini hatujui wanabadilika vipi kwa sababu ile ni timu, wale ni GOAT, greatest club of all time za Afrika katika kandanda ya Afrika. Kwa hiyo inawezekana kwa unawashambulia au inawezekana kwa una hawapi nafasi kwa sababu ya current performance, lakini hii michuano na DNA. Mazembe hajafanya vizuri katika ligi ya ndani michezo ya kwanza, katoa sare dhidi ya Kalole, katoa sare dhidi ya Kalemi, dhidi ya Tanganyika wale wa Kalemi. Ameenda kupoteza dhidi ya Saint Eloi Lupopo bao 1-0 mpaka mashabiki wanafanya fujo uwanjani. Mechi tatu za kwanza amepata points 2 tu. Umeelewa? Hiyo sio kaliba ya Mazembe. Lakini Mazembe huyo huyo kampiga nje ndani Airmen Red Arrows, mabingwa wa Zambia. Sasa jiulize, anafungwa, anatoa sare na Kalole, anatoa sare na Tanganyika, anapoteza na Saint Eloi Lupopo, lakini anamfunga Red Arrows ambaye ni mgumu kuliko hawa wote. Kamfunga Red Arrows nje ndani. Kwa hiyo inawezekana usiheshimu performance yao katika ligi, lakini heshimu DNA yao katika Champions League. Ingawaje siwapi nafasi, lakini wanaweza kukufanya chochote na wenyewe wakati wowote. Yeah.
Sawa, Gharib, tumalize. Timu yetu ya taifa ya Tanzania ina mchezo, lakini nikuulize swali fupi tu kwa niaba ya watazamaji. Tusipofuzu AFCON hii ambayo tuna mchezo dhidi ya Ethiopia na mchezo mwingine dhidi ya Guinea, tunaweza kujilaumu kama Watanzania, kama timu, kwa namna ambavyo unaitazama timu yetu ya taifa?
Kwa nini tusijilaumu? Kwa nini tusijilaumu? Inategemea sasa tusijilaumu.
Kwamba kuna ile kujilaumu kwamba tuna kikosi bora na kuna ile kukubali kwamba basi hatuna timu.
Hapa lipo kuna mechi ambayo tunajilaumu, mechi dhidi ya Ethiopia.
Ya hapa nyumbani.
Ni hapa nyumbani. Ile mechi tunaibeba. Yaani kila hatua tunayoenda tunabeba kile kiporo kwamba kuna mechi fulani tulifanyaga hivi. Kila hatua tunayoenda kuna mechi tulifanyaga hivi. Kwa hiyo zimebakia mbili ambazo ni must win matches. Kwa hiyo nafasi kama tusipofuzu kuna mechi nyingine itaongezeka hapa sisi kujilaumu. Inawezekana ikawa hii ya leo dhidi ya Ethiopia ambayo Tunachezea Kinshasa. Kama tunapoteza au tunaenda sare, maanake ni mechi nyingine ya kujilaumu. Au inawezekana ikawa ya Guinea, maanake ili tusende Guinea atufunge hapa, si ndio? Au atoe sare kama atakuwa amefunga Kongo. Kwa hiyo maanake tusipofuzu kuna mechi mbili za kujilaumu, dhidi ya Ethiopia na hizi mbili zinazokuja hapa mbele. Ipi ambayo hatutoshinda? Ndio itakuwa mechi zetu mbili za kujilaumu.
Watu wengi kwa Guinea wanamtazama sana ule mshambuliaji wa Bayer Leverkusen.
Serhou Guirassy. Yes, hao ni wachezaji ambao wakati kama huu ndo unaona makucha yao. Hakuwepo kwenye mechi za mwanzoni zile, lakini amerejea dhidi ya Ethiopia, kafunga bao zake 5. Leo dhidi ya Kongo, Kongo wenyewe wanajua kabisa huyu ndo mpinzani ambaye yuko mbele pale. Tunatakiwa kumwangalia kwa jicho la tatu. Ni Serhou Guirassy, yupo kwenye form bora, hata akiwa na Dortmund anafanya vizuri, anafunga week to week sasa. Lakini pia Serhou Guirassy jana alikuwa anaangalia mechi ya Angola na Ghana. Ghana walikuwa wanahitaji ushindi katika ile mechi.
Wangefufua matumaini ya.
Yes, wangekuwa katika mazingira ya rafiki. Kaja kufunga goli yule Andrew Jordan. Jordan kafunga goli la set pieces. Alivyofunga tu nikasema yes, hii ndo maana ya quality. Yaani timu haichezi vizuri, lakini yeye kaja kufunga goli kwenye set pieces. Timu imeshindwa kutengeneza nafasi katika open play. Kapata set pieces kaja akakufunga. Pale manake kakuonesha daraja. Ingawaje baadaye akaja kuingia yule Ambrosini yule Zini, akaja akasawazisha, lakini yeye kuna kitu alikuwa amekionesha. Kwa hiyo wachezaji wa kaliba hii wakati kama huu ndio wanakuonesha sasa kwamba pressure hizo wanazihandle. Mechi ya mwisho Mkapa, Stars anataka matokeo ya ushindi na Guinea anataka ushindi. Inategemea lakini itakavyokuwa. Inawezekana Guinea akawa anataka kuja sare au anatafuta ushindi. Maana huo ndo muda ambao quality inaamua. Kwa hiyo watu wa kaliba ya kina Serhou Guirassy ndo wakati huo ndo wanakuwa monsters, ndo wanabadilika rangi muda kama huo. Lakini sisi tuna wetu pia, tuna Mbwana Ali sisi kacheza Aston Villa England, si ndio? Yes, na yeye wakati huo pia ndo inawezekana akatubeba mabegani akaivusha mbele Stars. Kwa hiyo wakati wao na Guirassy na sisi tuna Mbwana Ali Samatta, wote ni big profiles. Ingawaje mmoja wakati huu, mmoja profile yake ilikuwa kubwa zaidi kwenye miaka iliyopita, but still ana experience ya kutosha ambayo inaweza kutunyanyua sisi kupeleka sehemu nyingine.